Maombi ni kibebeo cha kutoa hoja zako mbele za Mungu. Bei yake maombi inatakiwa iambatane na vitu hivi. Jambo la kwanza, unapoomba mbele za Mungu au unapowakilisha mahitaji yako mbele za Mungu, jambo la kwanza uwe na imani. Sema imani. Sema kwa sauti, naomba niongee na kanisa. Sema imani. Jambo la kwanza uwe na imani. Jambo la pili uwe na neno, kwa sababu hakuna imani bila neno. Kwa hiyo unapokuwa na imani lazima uwe na neno ambalo linashikilia hiyo imani. Imani inashika neno, lakini kinachofuata neno ni nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie unatakiwa uombe. Maombi ni muhimu sana, na nguvu ya maombi ina nguvu pale ambapo mtu ana imani. Imani ni kuamini kitu kisichowezekana kwamba kitawezekana. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu wake. Maombi sio hiari kwa mtu aliyeamua kumwamini Mungu kwa njia ya kuokoka na kufuata Mungu. Mara tu unapookoka, kuomba sio hiari, ni lazima. Kwa mtu ambaye ameamua kutembea na Mungu, maombi sio hiari, sio kubembelezwa, ni kitu cha lazima. Maana kuna watu wao kuomba ni hiari, aomba asiombe sawa tu. Lakini nataka nikwambie, kuomba kwa mtu ambaye anasema anampenda Yesu sio hiari, ni kitu cha lazima na muda, kwani Mungu hujibu atakavyo yeye kwa makusudi yake. Jambo la kwanza, maombi ya kwanza ambayo tunaomba ni maombi ambayo tunaenda mbele za Mungu kwa mahitaji yetu. Yaani Mungu naomba unipe kazi, Mungu naomba uniponye, Mungu naomba unipe hiki. Na aina za watu wengi tulionao kwa karne hii wana maombi haya. Maombi ya kwanza ni maombi ya mahitaji, ni maombi ya uhitaji. Ambavyo maombi kama haya inahitaji mtu mwenye imani, mwenye usubira, mwenye kuvumilia, mwenye kusubiri. Maana unapoomba mwenye kujibu ni Mungu. Anaweza akajibu saa hiyo au asijibu leo au akajibu mwaka ujao. Unatakiwa uwe na imani ya kumngoja, hata kama hajajibu utabaki kusema Baba nakungoja, Baba nakungoja. Ndio maana unatakiwa mtu mwenye imani na mwenye subira. Sema basi amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na unataka ujibiwe leo, na Mungu anataka kwanza ufundishwe. Yaani unaweza ukaingia kwenye maombi, naomba kazi, naomba kitu hiki, na Mungu asikujibu. Naomba uniponye, na Mungu asikujibu. Naomba nyumba, na Mungu asikujibu. Kumbe lengo la Mungu kuto kukujibu, yamkini anataka kwanza maadui zako wakuseme mpaka tone la mwisho. Yamkini Mungu akakataa kukujibu, akaona kwanza wakewenza waimbe wimbo, waseme Mama Nancy amechoka, tutaona atafia mwaka huu. Mungu anasema nasubiri wamalize tone la mwisho. Wakimaliza, shujaa wa msalaba anajibu maombi yako sasa, kuadhihirishia kwamba Mama Nancy sio mwenzenu, ni shujaa wangu, ninamtambua tangu amezaliwa. Sema basi amena kama unanielewa. Sema basi amena kama unanielewa. Yamkini wewe unaomba kitu fulani, Mungu akaona wakati wako wa kupokea hicho kitu bado. Yamkini Mungu akakupa kitu unachoomba ikakuwa. Yamkini unaomba utajiri na Mungu anasema bado saa, bado hujakomaa. Anakufundisha kwanza upite kwenye mapito akuandae. Then ukishakomaa anasema nimemwona Mama Nuru sasa anastahili kupokea baraka zangu, zinakuja kwa wakati wa Mungu. Ndio maana natakiwa uwe na imani na subira. Sema basi amina kama unanielewa. Sema basi amina kama unanielewa. Sema basi amina kama unanielewa. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, tena tusikate tamaa. Huyu ni Yesu anazungumza, anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, sio siku moja. Halafu anasema Yesu kusema hivi, alijua kuna maombi tutaomba hayatajibiwa saa hiyo, ilibidi atutafunie kwamba mnapoomba halafu unaona maombi yanachelewa, majibu yanachelewa, msikate Tamaa, endeleeni kuomba, endeleeni kuomba. Akatoa mfano, ukisoma hapo chini, akatoa mfano wa kadhi moja dhalimu ambaye kulikuwa na mama aliyedhulumiwa haki zake. Kila itwapo leo anaenda anamwambia nipe haki zangu, anapigwa, anafukuzwa. Kesho tena anagonga mlango, nipeni haki zangu, anapigwa, anafukuzwa. Mwisho Yesu akasema, ikiwa kadhi dhalimu, akasema ingawa simchi Mungu, lakini kwa jinsi huyu mjane anavyonisumbua kila itwapo leo, wacha niumbe haki zake, maana amenikera. Yesu akasema kama yule dhalimu amefanya hivi, je, itakuwaje kwa wanaomlilia Mungu usiku na mchana? Wenye haki atawapatia upesi. Nataka niseme, hata kama juzi umeomba hajajibu, hata kama jana umeomba hajajibu, leo tugonge tena mlango, tumsumbue mpaka ajibu, tumwambie tuko mlangoni kwako. Mtu mmoja aseme amen.
Mwambie mwenzako usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Mungu anaturuhusu tuombe kila itwapo leo. Bisha mlango. Wangapi leo watabisha mlango wa Mungu? Wangapi leo watabisha mlango wa Mungu? Wangapi leo watabisha mlango wa Mungu? Hii ni maombi ya kwanza, ni maombi ya kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Ni maombi ambayo tunakwenda mbele za Mungu. Mungu niponye, nipe kazi, nipe mume. Ni maombi ambayo watu wengi wanayo. Kila tukienda mbele za Mungu ni hayo maombi tunayo. Naomba nikuonyeshe maombi ya pili. Maombi ya pili ni maombi ya kufanya ibada kila wakati, sio tu ukiwa kanisani. Ni maombi ambayo sio mtu anaomba kwa sababu ana uhitaji au ana shida, hapana, ila anahitaji kuwa karibu na Mungu wake. Mtu unayempenda utapenda kuwa karibu naye, kukaa naye, kuhisi uwepo wake. Hutangulizi maslahi, hapana. Watu wengi wanapenda kusema nipe, wakishapewa wanamwacha aliyewapa, hawahitaji tena ushirika naye. Hii ni maombi ya pili. Ni maombi ambayo huombi kwa sababu una shida, humuombi Mungu kwa sababu unataka kazi, ila unaomba maana unampenda, unataka ushirika naye. Watu wengi tukienda mbele za Mungu hatuendi na maombi ya kumwambia Mungu nakupenda, asante kwa siku njema, napenda kwa sababu umenifahamu, asante kwa kuniumba, naomba niwe karibu na wewe, naomba niwe uweponi mwako. Rima mashaka. Watu wengi tukienda mbele za Mungu hatuna maombi ya kutafuta ukaribu na Mungu. Kila saa Mungu nipe, kila saa Mungu niponye, kila saa nipe nyumba, kila saa pigana na maadui zangu. Mtu unayempenda utapenda kuwa karibu naye, utapenda kuzungumza naye, utapenda kujenga urafiki naye. Na leo nataka nikwambie mwanangu, jenga urafiki na Mungu, usijenge urafiki na vitu. Usiombe Mungu kwa sababu una shida, omba Mungu maana ni baba yako, omba Mungu maana ni rafiki yako, mtafute Mungu maana anakupenda. Kinawataabisha. Ukiona vita, kuna kitu unacho nacho kinawataabisha maadui. Kuna mtu unapigwa vita kwenye eneo uliopo, iwe kwenye biashara, ndani ya kanisa, nje ya kanisa, kwenye kwaya, popote ulipo, hawakupigi bure. Kuna kitu kinawataabisha. Wakikutazama tu hivi wanapata shida, wanasema hatumtaki, hatumtaki. Wakutake wasikutake, nataka huyu Jehova akutake. Huyu akikutaka, hata wao wakikukataa, mbingu ikikukubali, elewa utapenya. Mtu mmoja anyanyuka aseme nitapenya kwa viwango Bwana. Penya, penya. Wangapi wanasema leo siogopi, nitapenya? Wewe umwache Mungu kwa ajili ya watu, wewe umwache Mungu kwa ajili ya kazi, wewe uache Mungu kwa ajili ya wanafiki maneno. Tembea na Mungu, ndiye aliyekuumba, hawakufanyi kitu. Haki ya Mungu ingekuwa mnatobokaga, kuna watu msingekuwa na, yani msingekuwa na tobo. Yani kila sehemu ni tobo, maana umesemwa mpaka kwenye kuchwa, umesemwa mpaka nywele za mwili umesemwa, umesemwa mpaka na nguo unayevaa, umesemwa mpaka na meno hata yaongei, meno tu yanachekaga, ukicheka tu hivi anaonyesha mdomo ni meupe, lakini wamesema mpaka na meno, wamesema mpaka na pua. Na kwa mimi ingekuwaga tunatoboka, umetoboka mpaka huku mpaka huku. Nataka nikwambie, shujaa alitufunika, shujaa alitupigania, shujaa alitufunika na damu yake, alituma malaika wake, na amenituma nikwambie, utawatafuta utawaona. Ruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zitembee pamoja na wewe. Angalia, kuna mtu mmoja amekaa pe, ninaachilia unabii, hautabaki.
Mwanangu, jenga uhusiano na Mungu, jenga uhusiano na Mungu. Laiti ungeonyeshwa makombora unayetupiwa, usingekaa kwenye familia.
Yaani kuna mabomu yanapigwa, yaani ni zile bomu za Al-Shabaab na Boko Haram, ni zile bomu za Iraq na Israel sasa hivi, au Marekani sijui na Afghanistan, zinatuniwa tu hivi, zikiponyezwa hivi inakuja kitu kinasema tu, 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 tu. Yaani ikishuka kwenye nchi inasambaratisha. Yaani kuna watu hapa, yaani mnatupiwa makombora, ikisetiwa tu hivi inasetiwa kwenye biashara, kombora linakuja ti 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 ti, ikifika juu ya anga yako anakuta malaika ametandisha panga, zinarudi kwao. Rabababa. Kuna wengine mmetupiwa roho ya mauti. Roho ya mauti ilipofika kuna malaika akakinga roho ya mauti. Kuna wengine mmetegewa roho ya ujane. Roho ya ujane ilipotupwa kuna malaika akakinga na mauti. Ninatamka leo kuna upako, utatembea, hakuna kulia.
Laiti tungejua. Wengine hapa mmetegewa mabomu ya hatari. Na kuna watu kono nasema hivi hajafa tu, hivi hajafa tu. Nasema safari hii watauza mpaka na viatu
wanavyofaa.
Watauza, wataenda Tanga, wataenda Sumbawanga, wataenda Nigeria.
Shujaa huko Alfa na Omega. Malaika wanatembea na wewe, malaika wanapigana vita vyako. Watafikiri mtoto wake atafeli, watashangaa amepata diploma, watashangaa amepata udokta, watashangaa mume wake atakosa mwelekeo, wanapata ripoti mume wake amepata kibali kwa bosi fulani. Watashangaa kijana wake hapati kazi, watapata ripoti kijana wake amepata kazi, tena anaendesha magari mazuri, anajua kwenye kampuni. Watasikia mume wake bwana yuko tu nyumbani, watasikia simu imekuja, mume wake yuko Dar, mume wake yuko Mwanza. Lakini baada ya muda watasikia to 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 ya nini? Wanauliza yule tuliyemsema anapandisha nyumba, yule tuliyemsema mtoto wake anaolewa, yule tuliyemsema anafanya vitu vya kikubwa, yule tuliyemkataa ana kampuni ya biashara, ana kampuni ya maduka, ana